Mwenyezi Mungu kama ni tuseme kuzungumza na watu, amekuwa na kitabu, vitabu anateremsha, na vitabu hivyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo anataka tuwe nayo tu, ndio tunakumbuka sheria zake na nini. Sasa haya maneno kabla yake kulikuwa na Taurati, ilikuwa kulingana na wakati wa zama hizo. Alafu ikaja wakati wa Nabii Isa ni Injili kulingana na wakati wake. Alafu mwisho ikaja Qur'ani. Sasa Qur'ani ilikuwa kwa au kabla ama ikuweko? Qur'ani imetoka katika ulimwengu tunasema wa juu, yani haikuwa katika hali hii. Nikitoa mfano ndio tuweze kuelewa, yani ilikuwako. Haya, sasa nitoe mfano huu msikiti ulikuwako kabla ya miaka 20. Tunasema hapa katika hii sehemu huu msikiti katika ardhi hii hakukuwa na msikiti, lakini ule msikiti ulikuweko. Ulikuwa wapi? Ulikuwa katika fikra na ubongo wa nani? Wa huyu ambaye alikuja akachora. Yeye kwanza, kitu cha kwanza alikuwa nacho ni ule msikiti vile utakuwa. Kwa hivyo katika ulimwengu wa picha msikiti ulikuweko, ulimwengu ule, alafu kisha nikaitoa kwenye hiyo marhala nikailete kwenye maandishi, nikaichora msikiti ukawa ni msikiti sasa ambao tena si hauko kwenye kichwa, uko nje katika maandishi. Alafu nikatoka nikaja nikajenga. Sasa umetoka katika ulimwengu wa maandishi umekuja katika ulimwengu wa nje. Sasa Qur'ani vile vile haikukuja tu hivi hivi, ilikuwa katika ulimwengu wa juu zaidi, katika nini? Ilmu ya Mwenyezi Mungu, katika ulimwengu wa ilmu, ama tuite ni ilmu ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoka huko ikashuka ikaja mpaka ikafika kwenye kifua cha Mtume. Unaona, ndio hiyo inna anzalnahu fi lailatul qadr. Saa hizo bado haijafikia watu, Mtume anaijua, lakini hakuna mtu mwingine anaijua. Alafu kisha baadaye ndio ikawa inatolewa kwa muda wa miaka 23 kidogo kidogo mpaka ikawa ni kitabu kamili. Sasa hicho kitabu sasa ndio hiyo hiyo Qur'ani ambayo ilikuwa kwenye kifua cha Mtume, na hiyo hiyo Qur'ani ambayo ilikuwa kwenye elimu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba atatufikishia. Kwa hivyo ilikuwako kabla ya kuja hapa duniani, lakini katika hali tofauti na ile ambayo iko hapa duniani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma kunni waliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatu.